Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. 2024, mwaka wa mabadiliko makubwa kwenye nini? Na hata haya tunayojifunza yana uhusiano nayo. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Leo ni siku yetu ya pili ya semina, semina ya utakatifu ndani ya juma hili la Pasaka kwa mwaka wetu 2024. Na utakumbuka tulikuwa na vifungu vinne vya maandiko kama msingi wa somo letu. Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na Mathayo 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana. Katika mistari miwili tunaona kuona kumepewa sharti la utakatifu. Lakini Ufunuo sura 21 mstari wa 22 mpaka 25 mpaka 27 na sura ya 22 mstari wa 14 mpaka 15 unatuambia habari ya mamlaka ya kuingia ule mji mtakatifu. Mamlaka hiyo ni utakatifu wa muamini. Tumezungumza ukweli kwa maana ya kweli kuu ya somo letu kwamba tumeitwa kuushiriki utakatifu wa Mungu kama sifa mama ya kuwa naye milele mbinguni. Hapa tumeeleza kama kuweka msingi wa somo jana, kwa nini kweli ya utakatifu ni muhimu sana. Tumejifunza kwamba ndio sharti. Unajua hakuna kitu kingine cha muhimu kama kuwa pamoja na Mungu, kama kuuingia ule mji ambako kuna maana pia ya kunusurika na kupotea milele. Kuna upande mmoja wa shilingi, kuokoka ni kutoka, ni kuondokana na kupotea milele, jehanamu ya moto. Lakini upande wa pili wa shilingi ni kuuingia uzima wa milele katika mbingu mpya na nchi mpya na kuwa pamoja na Mungu. Na sharti la yote mawili ya kuokoka kutoka hatari ya milele na kuingia kwenye salama ya milele ni utakatifu. Sasa kwa kweli ndio jambo kubwa kuliko lote. Hilo sharti ni jambo la muhimu kabisa kuliko mambo mengine. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Na tuliangalia jinsi ilivyo isivyowezekana kabisa hata kidogo mtu kukaa naye. Yaani hata kama ungeambia okay, nimekuruhusu ingia mbinguni na dhambi zako, usingeweza. Si kama watu wanaelewaga kitu. Huwezi kukaa naye ukiwa na dhambi, utakufa. Tulijifunza ukweli kwamba yeye mwenyewe amesema nani awezaye kukaa na moto ulao? Inawezekana kugusana na moto ulao? Kama jinsi Mungu tulijifunza, kama jinsi usivyoweza kugusana na moto hata ufanye mazoezi kiasi gani, ndivyo pia mwenye dhambi asivyoweza kukaa na moto ulao na akawa salama. Haiwezekani. Tujifunza ukweli kwamba hizi sifa zimetajwa ambazo maana tumeangalia maandiko kadha wa kadha ambazo ni maelezo tu ya expression ya utakatifu wa Mungu katika maisha ya mtu. Ni maelezo ya jinsi utakatifu wa Mungu unavyojieleza kitabia kwenye maisha ya mtu. Kwamba hizo sifa zinazotajwa kwenye Zaburi kwa mfano ya 15, Isaya 33 mstari wa 13 mpaka 16 kama tulivyosoma. Hizi sifa za mwenendo ni sifa za mwenendo uliothibitishwa. Maana ni mtu anapaswa kuishi kwenye hayo, sio matendo ya siku moja, ni lifestyle. Lakini pili tukajifunza kwamba hizi sifa huanza na kutubu, na hiyo ina maana ya kwamba ni lazima utakatifu utokane na Mungu kwanza, utokane na Mungu kumsamehe dhambi zake mtu na kumpa ule utakatifu. Mungu amesema vizuri, nakaa na roho zilizotubu. Na hiyo ni habari njema kwamba Mungu haiti watu wakamilifu ambao hawakuwahi kutenda dhambi, anaita watu waliotenda dhambi lakini wakafanya nini? Wakatubu. Hapa anatuambia kuna uwezekano, kwa maneno mengine, kwa mwenye dhambi kuwa mtakatifu.
Sio nguvu zake, sio jitihada zake, tutapata nafasi ya kujifunza, lakini una nafasi, una sehemu. Na tatu tukasema ujumbe mkuu hapa ni kwamba utakatifu unapokelewa na mtu wakati ule wa toba kutoka kwa Mungu aliye mtakatifu na kudhihirishwa kwenye tabia. Na hiyo inatuleta kwenye somo la leo kwamba utakatifu ni nini. Jana tulisema utakatifu hupokelewa na mtu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa maneno mengine, mtu hautengenezi utakatifu. Mtu huupokea alafu akaenda katika mwanga wa utakatifu huo, akaudhihirisha huo utakatifu katika maisha ya kila siku. Na hii kama nilivyosema inatuleta kwenye kutafsiri, kutafuta sasa Biblia inaeleza nini kuhusu maana ya utakatifu. Hilo ndilo somo la leo. Utakatifu ni nini? Ndio sehemu yetu ya pili ya somo. Utakatifu ni nini? Sauti kuu tuandikieni hiyo heading pale. Hii siku ya pili, utakatifu ni nini? Ndio subheading yetu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunakushukuru kutupa nafasi ya kukaa darasani chini ya miguu yako ili kusikia si kutoka kwa mwanadamu mwenzetu, bali kusikia kutoka kwako. So ili kufikiwa na akili na maarifa ya maneno yaliyotungwa na akili hizo, bali kwa Roho wako. Tunanyenyekesha chini ya mkono wako ulio hodari, tunakusihi unene na nyoyo na maisha yetu. Tulio hapa tunaendelea kuja na tutakaosikiliza baadaye, katika jina lake Mwokozi Yesu. Amen. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali tabia mama ya Mungu. Naposema hali tabia, nazungumzia habari za asili yake, nature yake, attribute yake. Mungu sio kwamba ana utakatifu, ila ni mtakatifu. Na imenenwa kwa wingi sana tangu Agano la Kale kwamba Mungu ni mtakatifu. Hata maandiko anasema jina lake ni mtakatifu. Na unaposema jina, maana yake jina linadhihirisha alivyo. Tuko pamoja? Katika Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 16 tunasoma hivi. Petro wa kwanza sura ya 6, sura ya kwanza na mstari wa 16, Mungu anatoa agizo ambalo kwa kweli alilisema kwa Israel, alilisema kwa wana wa Israel. Na ndio maana tunasema Agano la Kale ni muendelezo actually wa Agano Jipya. Yaani ni utimizo kwa lugha rahisi kabisa, kwa lugha sahihi zaidi. Dhana iliyopo leo, hiki ni cha Agano la Kale, hiki ni cha Agano la Kale, hakituhusu, ni upotofu mwingine kutoka kuzimu. Washindwa kuelewa ni kipi kimetimizwa kwenye Agano la Kale katika Kristo na ni kipi ni maagizo yanayodumu ya milele. Bwana anasema hivi kuanzia mstari wa 15 na 16, Petro wa kwanza, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nataka uone haya maneno, ni mtakatifu, ni mtakatifu. This is his nature. Hii ndio hali yake. Na hapa alikuwa ananukuu Walawi. Hebu soma pamoja nami kwenye kitabu cha Walawi sura ya 11 mstari wa 44 mpaka 45. Walawi sura ya 11. Na kwa kweli kitabu cha Walawi ni kitabu kinachozungumza utakatifu kuliko vitabu vyovyote vingine kwenye Biblia. Ungeweza ukakiita kitabu cha utakatifu wa Mungu. Huko tunakokwenda utapata nafasi ya kuangalia baadhi ya mambo katika hiyo. Walawi 11 mstari wa 44 na 45 anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi Bwana ni Bwana, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ni principle ile kwamba hawawezi kwenda wawili wasipofanya nini? Wasipopatana. Lakini nachotaka uone hapa ametaja yeye ni mtakatifu. Tuendelee kuangalia maandiko yanavyomfunua. Unajua maandiko, kusudi la maandiko kuu kabisa ni kumfunua Mungu, ni kumdhihirisha alivyo. Katika Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunakutana na picha hii hapa, na yote inazungumzia kweli ile ile, kweli ile ile. Isaya sura ya 6, Isaya sura ya 6 mstari mitatu ya kwanza. Haya ni maono ya nabii Isaya aliyaona. Anasema Isaya, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi. Maserafi ni nini? Malaika, ni aina ya malaika. Malaika wako kwenye wa aina mbalimbali. Mmoja wapo ni maserafi. Walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni nani? Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na anaposema mtakatifu, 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 wengine husema anazungumza habari za utatu wake, lakini hakuna kitu chochote kinachoindicate hiyo. Kitu kinachoonekana dhahiri hapa ni mkazo, ni msisitizo. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na hivi ndivyo, hii ndio sauti inayosikika kwenye kiti cha enzi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Isaya 43 naye anasema hivi. Katika sura ya 43 tunakutana na kweli hii tena, mstari wa 3. Isaya 43 mstari wa 3 anasema, maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, moyoni mwokozi wako, nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Hili ni jina lingine la Bwana, ni udhihirisho mwingine, mtakatifu wa Israel. Ndivyo anavyojulikana, the Holy One of Israel. Na kama tutakavyozidi kuona utambulisho wake, mmoja katika Luka sura ya kwanza mpaka na mstari wa 47 tunaona linatajwa utakatifu au mtakatifu linatajwa kama jina lake. Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Nakupa references zote upate nafasi ya kuzisoma, upate nafasi ya kuzitafakari, uone huu utambulisho, hii identity ya Mungu. 49 mstari sura ile ya kwanza Luka. Na unajua hapa anachokisema, angalia, ukiangalia mstari wa 41 utaona maneno yanayosemwa hapo ni maneno ya Roho wa Mungu. Elizabeth anasema maneno haya kwa uvuvio. Mstari wa 41 anasema hivi: ikawa Elizabeth alipoingia kule, aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa nani? Roho Mtakatifu, akapaza sauti akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote. Haya yote haya ni maneno yanayonena kwa Roho wa Mungu, na mojawapo ni hili la mstari wa 49. Anasema, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. He is holy. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Utakatifu ni hali, tabia ya Mungu. Angalia Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Nimekupa reference za kutosha. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Tunakuta picha inayofanana na ile ya Isaya, sura ya 6. Hii baada ya miaka mingi namna hii kupita, bado hii ndio sura ya mbinguni. Na hii inakuonesha kwamba, maana huu ni ushahidi wa pili unaofanana kabisa kukuonesha kwamba hii ndicho kinachosemwa kwenye kiti cha enzi. Mstari wa 8 anasema, na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku. Fikiria ile, hawapumziki mchana wala Usiku, wakisemani, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyeko, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Think about it. Hawapumziki. Kwa akili zako wewe na za kwangu za mwili ungeweza kufikiri sasa watachoka sana. Hivi Mungu amewaamuru wao wanasema tu hivi. Yaani huo ufunuo wa Mungu wanaoupata unawacompel, unawasukuma kutokunyamaza. Yaani ile ibada ni ibada ya hiari, ya furaha inayotokana na kutambua utakatifu wake. Huu utakatifu wa Mungu tunaposema ni hali tabia, tunamaanisha nini? Maana na nikueleze, ni ngumu kutafsiri kwa sentensi moja utakatifu, kwa sababu utakatifu wa Mungu kama maana yenyewe ya utakatifu ilivyo ni kitu cha kipekee, hakina mfano. Kwa hiyo huwezi kukilinganisha na kitu chochote. Tungeliweza kusema ni kama vile na vile, ni ngumu, kwa sababu utakatifu ni upekee wa Mungu. Hiyo tunaposema hiyo nature yake ya msingi kabisa, tabia mama yake ya utakatifu ni hali ya upekee wake unaomtenga sio tu na maovu, hilo la msingi, lakini pia unamtenga na kila kiumbe na kila kitu kingine. Yeye ni wa peke yake. Naomba nikukumbushe, yeye si mwanadamu, yeye sio malaika, yeye sio kiumbe chochote, ni yeye peke yake. Naomba nikuendelee kukukumbusha, alikuwa ni mtakatifu kabla dhambi haijawepo. Unanielewa ninachosema? Yaani kabla Lucifer hajaanguka, haja introduce dhambi kwenye ulimwengu wa malaika. Licha hata ya kusema, mbali na kusema kuintroduce dhambi kwa wanadamu, bado alikuwa ni nani? Ndio maana kwamba huwezi kusema tu utakatifu ni absence of sin. Hiyo inahusika, lakini zaidi ya pale kwa wingi mno. Utakatifu ni kama ulivyo utukufu wa Mungu. Sijui kama wangapi wanaelewa kitu kinaitwa utukufu wa Mungu. Sikiliza vizuri. Utukufu wa Mungu ni nini? Katika Agano la Kale unasoma mara nyingi katika vitabu vile vya vitano vya Musa, hasa kuanzia kitabu cha Kutoka, utukufu wa Bwana ukaonekana, si ndio? Utukufu wa Bwana ukafanya nini? Na ulikuwa unaonekanaje? Wakati mwingine ulikuwa unaonekana kama moto au kama wingu. Hata unapokuja kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Suleiman anapoweka wakfu hekalu, utukufu wa Bwana ulijaza nini? Hekalu. Maanake kitu kama wingu ling'aralo, sio kama wingu unaloliona lile pale, kitu kama wingu ling'aralo lilijaa nyumba. Utukufu wa Mungu umeelezwa kwenye Agano la Kale kama Shekina, na kwenye Agano Jipya ambalo limeandikwa kwa Kiyunani unaitwa Doxa. Ndio maana tuliita ile kwaya Doxa. Doxa, D-O-X-A. Doxa maana yake ni udhihirisho wa vile Mungu alivyo. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, maandiko yanamuita Roho Mtakatifu utukufu wa Baba. Wengine wanasema mbona Mungu haonekani? Mungu Roho Mtakatifu yukoje? Utukufu wa Mungu unapodhihirika ni Roho wa Mungu huyo. Lakini ninachosema ni hiki, ninachotaka kusema ni hiki. Kama jinsi utukufu wa Mungu ulivyo mng'ao, udhihirisho wa vile Mungu alivyo, ndivyo na utakatifu wake. Na ndio maana ufunuo wa juu kabisa wa utakatifu wake ni nani? Yesu Kristo. Utakatifu wa Mungu umedhihirishwa na Yesu Kristo kwa utu wake, tabia yake na kazi zake. Kwa mfano, angalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Paul tusomee pale Waebrania 1 hadi 3. Alafu Mzee Godfrey tutatusomea Yohana 1 mstari wa 18, La kwanza ni Waebrania 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu Yohana 1 mstari wa 18. Mchungaji Shila utatusomea Yohana sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 11. Yohana 14 6 mpaka 11. Na mchungaji Martin tutamalizia na Wakolosai 2:9. Wakolosai 2:9. Waebrania 1.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Sikiliza nikusomea kutoka kwenye Amplified Version. Alafu nitakutafsiria. Wewe unayeipata moja kwa moja utaipata vizuri zaidi. Amplified inasema hivi: In many separate revelations, each of which set forth a portion of the truth, and in different ways God spoke of old to our forefathers, in and by the prophets. But in the last of these days he has spoken to us in the person, unasikia? In the person of a son, whom he appointed heir and lawful owner of all things. Also by and through whom he created the worlds. So the world, the worlds. Kwenye Kiswahili nasema ulimwengu, si ndio? The worlds, plural. And the riches of space and the ages of time he made, produced, built, operated, and arranged them in order. Oh, powerful. Sikiliza mstari wa 3. He is the sole expression of the glory of God, the light being, the outraying or radiance of the divine, uungu. And he is the perfect imprint and the very image of God's nature, upholding and maintaining and guiding and propelling the universe by his mighty word of power. When he had, by offering himself, accomplished our cleansing of sins and redress of guilt, he sat down at the right hand of the majesty on high. Maneno haya hayawezi kutungwa na mtu. Ngoja ni ufasiri huu mstari wa 3 tu. Maneno ya Mungu haya. Anasema yeye, maana yake Yesu, ndiye ufunuo wa utukufu wa Mungu. Yeye Yesu ndiye hata tafsiri ni ngumu kuitafsiri. Ni light beam, ni outrain, ni kama mwali, miali ya mwanga inavyotoka. Ni kama unavyowasha torches, unajua kama mwanga ni kama unatoka hivi unamiminika, si ndio? Na Yesu ni kama ana shoot forth, ni kama anawasha ile nature hasa ya uungu, ile inayoitwa Mungu ni nini? Sijui kama nikitumia lugha hiyo naelewa. Divinity, uungu ni nini? Mungu ni ufunuo wa uungu. Yesu Kristo ni ufunuo wa uungu. Sasa huo uungu, ndio maana nikupa maandiko haya. Huo uungu ambao Yesu anauakisi ni utakatifu. Na ndio maana unafananishwa hapo, umetaja kama utukufu. Nakumbuka nimekuambia utakatifu ni sawa kabisa na nini? Na utukufu wa Mungu. Na kama jinsi ambavyo huwezi kuutengeneza utukufu wa Mungu, maana utukufu wa Mungu ni ufunuo wa utu wake, hali yake, tabia yake, ndivyo pia huwezi kutengeneza utakatifu, kwa sababu haupatikani kwingineko, uko kwake, ni tabia yake, ni nature yake. Sio tabia kwa maana ya matendo tu. Matendo ni namna hiyo nature inavyojieleza kivitendo. Si kama naeleweka. Kwanza ndio maana tunasema hivi. Jana nilitumia mfano wa moto. Maana maandiko yanasema yeye ni moto ulao. Nikuulize, kwa nini moto unaunguza? Unaweza kuniambia? Acha maelezo ya kisayansi kwamba zile properties zake ziko, acha hiyo. Acha. Kwa nini moto unaunguza?
Ndivyo ulivyo, asili yake ni kufanya nini? Ni kuunguza. Kwa nini Mungu anadai utakatifu? Ndivyo alivyo. Ni mtakatifu, ni wa pekee. Kuna utu wake Mungu una asili inayoitwa utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa Yohana anasema hili jambo vizuri zaidi. Waebrania anasema kwamba yeye ni, kwa Kiswahili anaita na yule mstari wa 3 nini? Hebu soma tena ule mstari wa 3. Ya Waebrania pale sura ya 3, mstari wa 3. Soma kwanza Paul mstari wa 3 wa Waebrania. Rudia tena mstari wa 3 ule ili tuondoke nao twende kwenye Yohana.
Watatu inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Angalia mng'ao au train, mng'ao wa utukufu wake. Alafu na chapa ya nafsi yake. Yaani unaposikia chapa ya nafsi yake ni kama siku hizi tunavyosema photocopy, lakini sasa ni zaidi ya hapo. Sio photocopy, ni halisi. Ndio yeye, ndio udhihirisho wake. Kama Baba alivyo ndivyo na Mwana alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka na hilo, twende kwenye Yohana 1:18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Nani amemfunua nani? Nani amemfunua nani? Mungu Mwana amemfunua Mungu Baba. Angalia jinsi ambavyo anaeleza kwenye Amplified, ambaye Amplified version inajaribu kuleta maana ya original ya Kiyunani vizuri sana. Anasema no man has ever seen God at any time. The only unique Son or the only begotten of God who is in the bosom, in the intimate presence of the Father, he has declared him. Amemtangaza Baba yani. He has revealed him and brought him out where he can be seen. He has interpreted him and he has made him known. Yani amemtafsiri Baba alivyo, akamfanya ajulikane. Ndio maana alimwambia, angalia kwenye Injili kwenye sura ya 14 pale. Soma ile andiko la 14 pale, tulikwambia usome pale, tuliunganisha nalo haraka hili. Ndio maana alimwambia hivi huyu Filipo. Soma pale kuanzia mstari wa 6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia ya mimi. Kama mngalijua mimi,
Kama
kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usijue Filipo?
usinijue.
Usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo. Sadikini kwa sababu kazi zenyewe.
Kwa sababu ya kazi zenyewe. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini? Utu wake, tabia yake, matendo yake ni ufunuo wa nani? Yaani yale maneno Yesu alikuwa anasema sio yake, ni Baba alikuwa anaongea.
Kule kuponya alikokuwa anaponya ni Baba alikuwa anaponya. Kule kusamehe, kule kurehemu, kule kutenda mema ni ufunuo wa Baba. Yesu ndio ufunuo wa hali ya juu kabisa wa Baba kwa utu wake. Kama unakumbuka yale maneno tumesoma kwenye kitabu cha Waebrania, amesema nasi katika utu wa mwana. Alisema zamani hapa na pale katika manabii akijidhihirisha. Ndio maana nimesema maneno ya Mungu makusudi yake ya msingi, Biblia kusudi lake la msingi ni kumdhihirisha Mungu. Alijidhihirisha hapa na pale na pale na pale. Lakini ufunuo mkamilifu kabisa upaswao kuletwa kwa wanadamu wanapokuwa kwenye mwili katika hatua hii ya huku duniani ni Yesu Kristo. Kwa nini nimesema haya yote? Nimesema haya yote ili niseme hivi kwamba utakatifu wa Mungu haujulikani nje na Mungu mwenyewe kuufunua na kuuleta kwetu. Sio zao la mwanadamu. Yesu alipokuwa hapa ndio Mungu katika mwili kwa utimilifu wake. Hebu tusomee ile Wakolosai 2:9.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili.
Maana unaposema utimilifu wote wa Mungu, attributes za Mungu, sifa za Mungu, utakatifu wake, haki yake, hukumu zake, tabia zake, nia yake, viko ndani ya nani? Na Kristo. Kwa Kristo alipokuja, alikuja kudhihirisha hilo kwa jinsi ya mwili. Ndio maana Yohana anaandika kwa Roho Mtakatifu anasema sisi, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa nini? Neema na kweli. Unapozungumza habari za utakatifu wa Mungu, unazungumza habari za uungu wake, tabia mama, sifa mama, hali. Ndio maana inaita hali tabia. Napata tabu kutafsiri neno attribute, hali tabia ya Mungu. Kwa sababu hiyo, utakatifu si zao la kazi ya mwanadamu. Ili mtu awe mtakatifu kweli kwa vipimo vya uungu, lazima kwanza aupokee utakatifu wa Mungu. Lazima Mungu ampe huo utakatifu. Unakumbuka kweli kuu tunasemaje? Tumeitwa kuushiriki utakatifu wake, sio kuutengeneza. Lazima apewe huo utakatifu na Bwana aliye mtakatifu atakasaye. Tuko pamoja? Akishapewa sasa ataenda katika mwanga wa utakatifu huo. Kama leo ningeuliza utakatifu ni nini, ningepata maswali, majibu mengi. Na mimi nina hakika miongoni mwa maswali ambayo majibu ambayo wengi wangenipa ni hii kwamba utakatifu ni kujitenga na dhambi. It is true in its sense, lakini kujitenga na dhambi peke yake sio utakatifu. Hiyo tu peke yake sio utakatifu. Sikilizeni ndugu zangu, ukimchukua mtu pale hajaokoka, na hili neno kuokoka ukiuliza wengi watakwambia ni hivyo, kuacha dhambi. Hayo ni matokeo ya kuokoka. Unanielewa? Ukimleta mtu pale hana Yesu maishani mwake, hana huu utakatifu. Yesu ndiye utakatifu wetu. I will give you scriptures about it. Ukimleta hapa alafu ukamwambia usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, Mungu amesema haya na haya na haya usifanye, na haya na haya fanya, alafu akafanya yote, unafikiri atakuwa amekuwa mtakatifu? Hapana. Ndio maana nakwambia sio zao la mwanadamu. Sio zao la mwanadamu. Na hiyo ndiyo maana ya msingi ya Sabato. Mungu alipowaamuru Sabato kwenye Agano la Kale, alisema kwamba hizo Sabato ni ishara. Ishara maana yake ni alama inayo point kwenye ukweli fulani. Ndio maana hata vibao vya barabarani vinaitwa signs, ishara.
Kwani kibao kikikaa, ukikuta kitu kiko kama hiki, si unasema ni daraja? Kuna daraja mbele. Halo? Si unasema kuna daraja? Kwani hiyo alama ndio daraja? Sio daraja. Ila ina point kwenye ukweli halisi fulani. Nikukumbushe Ezekiel 20:12. Nisomee hiyo mchungaji God Listens, alafu mama mchungaji Martin utanisomea Kutoka 31:13. Haya ni mashahidi wawili wanaotueleza kwa nini Sabato. Na nilipokuwa nafundisha swala la Sabato nilisema hivi: kung'ang'ania kushika Sabato kwa maana ya siku Jumamosi ni kubaki kwenye ishara badala ya kwenda kwenye jambo lenyewe ambalo hiyo ishara ilikuwa inataka wewe inaelekeza. Yaani unafika unaenda barabarani unakuta alama ya daraja alafu unasema mimi ndio nimeshafika kwenye daraja, nikakaa chini ya kibao. Au unakuta kwenye kibao kinaelekeza kinasema Morogoro, unakaa chini ya kibao cha Morogoro unasema hapa ni Morogoro. Ni kweli? No, kibao kina point kwenye ukweli. Kifuate kibao utakuwa umetimiza kusudi lake. Sabato haikuletwa pale ili yenyewe iwe ndio kila kitu, ndio mwisho. Ile ilikuwa ni ishara. Ndio maana katika Kristo Yesu siku yoyote ile sio muhimu tena, kwa maana hiyo tunaishika. Yaani Jumamosi na Jumapili na Jumatatu na Alhamisi na Jumanne, they are the same. Lakini ile maana ya ile Sabato ya Jumamosi ilikuwa inakusudiwa. Tumeletwa tayari kwenye ukweli huo ndani ya Kristo, tumetakaswa. Na inatuonyesha kwamba utakaso huo ndiye yeye atutakasaye, sio kazi yetu. Hebu soma pale mstari wa kwanza, ile Ezekiel 1:20-12.
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Wapate kujua mimi Bwana ndiye sasa badala ya kujua mimi Bwana ndiye nitakasaye, wao wakajua tumetakiwa kutimiza hii Jumamosi kila siku. No, that was not the reason. Wajue kwa nini kwani hiyo inahusika nini kuambia ndio watakasaye? Kwa sababu unapumzika. You rest from your labors. Unapumzika kutoka kwenye kazi za kujihesabia haki. Tulikuwa na mengi ya kusema wakati ule, nafikiri unakumbuka. Na kama ukumbuki, nenda kwenye kitabu cha Waebrania, kiko kwenye YouTube pale. Tumeeleza aina mbalimbali za Sabato ambalo ulikuwa na maana ya Sabato ni mambo mawili. Kwanza kupumzika, lakini kuacha kazi zako. Na katika Kristo tumeacha kabisa shughuli za kujihesabia haki. Maana sio sisi tujihesabiao haki, sio sisi tujitakasao, ni yeye. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ili wapate kujua. Bahati mbaya hawakujua hilo, wakakimbia na kibao. Soma na kutoka nayo ni shahidi mwingine.
Kutoka 31 mstari wa 13. Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Lazima utakatifu utoke wapi? Kwa mtakatifu. Maana ni kama pendo la Mungu la agape, halitoki kwingineko kote isipokuwa kwa nani? Kwa Mungu. Ni kama uhai wa Mungu, ule uzima, ile zoe ya Mungu haitokani popote isipokuwa kwa nani? Ili uwe nayo ni lazima uwe naye huyo Mungu. Ndio maana Yesu anasema, ndio maana andiko linasema Mungu alitupa uzima, na uzima huu uko katika mwanaye. Aliye naye mwana ana nini? Ana uzima. Asiyekuwa naye basi. Unaweza ukasema hivyo hivyo. In fact ndio ukweli huo. With this life, huu uzima unaopokea unakuja na attributes za uzima huo. Uzima huo wa Mungu, nature hiyo ya Mungu ni nuru. Unajua nuru ni expression ya utakatifu wake. Tuko pamoja? Kwa ukishampokea huyu mwana, basi unakuwa umepokea haki yake, utakatifu wake, attributes za Mungu. Ndio maana unaitwa mwana wa Mungu. Maana ndugu zangu, sisi si wana kwa kutamkwa tu, ni wana kwa kuzaliwa. Rohoni tuna DNA ya Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Lazima uelewe, ni muhimu sana. Na kuanzia kesho tutaeleza jinsi ambavyo Mungu amelionyesha hili kwenye Agano la Kale. Ndio maana tumeisema hii katika kipindi cha Pasaka. Maana zile dhabihu zote message yake ni kwamba utakatifu unatoka kwa Mungu. Lile hema lile lilivyokaa, message ya lile hema ni kwamba njia ya kumwendea Mungu haitoki kwa wanadamu kwenda kwa Mungu, inatoka kwa Mungu kuja kwa wanadamu. Unakumbuka ile ngazi aliyoiona Yakobo ilitoka wapi? Mbinguni. Yaani mwanadamu alipoteza njia ya kumwendea pale Eden, ya kumwendea Mungu. Alikufa kiroho, alikuwa muasi, alikuwa dhambi. Na kwa Mungu kama tutakavyoona hivi punde, katika hali hiyo hawezi kabisa kumkaribia Mungu. Katika hali ya anguko, mwanadamu anahitaji mediator, anahitaji mtu wa kati, mpatanishi. Ulimwengu kama ulivyo hivi umegombana na Mungu, na mpatanishi ni huyu, hakuna mwingine, Yesu Kristo. Na amequalify kwa mpatanishi kwa sababu za msingi. Tutapata nafasi ya kujifunza hizi. Ndio maana ndio njia pekee na kweli na uzima. Haiwezekani kabisa kwenda kwa Mungu kwa njia nyingine. No way. Umeona jana tulikuwa tunazungumza mifano ile. Akina nani, unajua ule moto wa madhabahu haukutengenezwa. Sijui kama unaelewa. Ule moto wa madhabahu kule Agano la Kale Mungu hakusema hebu leteni moto huko kwenye marago yenu alafu tuweze kutoa dhabihu. Moto ule unatoka kwa Mungu. Musa alichofanya ni kuweka kila kitu juu ya madhabahu, alafu moto ukatoka kwa Mungu, ukairamba ile dhabihu. Na moto ule ulipaswa sasa utunzwe, ule wa Bwana, sio wa kwako. Na ule moto kushuka, unajua maana yake? Tutazungumza kuanzia kesho na kuendelea. Hii ilikuwa ni ghadhabu ya Mungu. Yaani huyu moto ulao, maana ile dhabihu ni mbadala wa watu. Yaani Mungu amezungumza kwa namna ya ajabu kwamba moto huu ulipaswa kuwaangukia Israel. Tuko pamoja? Ulipaswa kukuangukia wewe na mimi. Sasa Mungu anasema kwa kuwa mimi ni mwenye rehema, na provide substitute, natoa mbadala wako ili ghadhabu yangu nilionayo juu ya dhambi zako iangukie hapa badala yako, ili nikikugeukia nikukubali. Kama tutakavyoona, utakatifu wa Mungu unadai justice. Ndio maana usijaribu kupindisha njia za Mungu, kwa sababu Mungu upande wake kama mtakatifu wa kuhukumu dhambi hautakuwa compromised hata kidogo, hata kidogo. Sasa hizi sabato ni muhimu. Mungu anasend message hiyo tangu zamani. Sabato zote, maana wale wengine wanasema sabato zilizotimizwa ni zile za mashamba, ni zile sijui za sabato zote. Anasema sabato zangu, kwamba ni za mashamba, kwamba ni ya Jumamosi, kwamba ni sabato yoyote, zote ni ishara ili wajue kwamba mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Utakaso hautatoka kwao. You rest from your labors. Sasa wengine hawajapumzika bado, bado wanajaribu kutafuta utakatifu kwa nguvu zao. Wanajaribu kuprove kwa Mungu kwamba mimi naweza. No, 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 you can't do it. Maana katika hali ya anguko mwanadamu ni mfu tayari. Mfu afanye nini mbele za Mungu? Kila maandiko yanasema, Isaya anatuambia matendo yetu yote ya haki ni kama nini? Nguo chafu mbele zake. Nje na Kristo, piga tarumbeta, funga mpaka ufe, huwezi kumshawishi Mungu, huwezi kufanya chochote. Na watu wanaotegemea mifumo ya kidini wakifikiri kwa kweli nimebatizwa, nimepata, sijui mimi nafanya nini, Mungu atanikubali, they will be disappointed. Watashangaa siku yanatoka kwenye mwili, Mungu hana habari, hakuwajuaga kabisa. Mwambie jirani yako hakuna njia nyingine. Utakatifu lazima utokane na yeye. Hakuna njia nyingine. Pamoja na hili, nikuambie na hili, Utakatifu wa Mungu unadai hukumu ya mauti kwa dhambi. Kwa sababu Mungu katika utakatifu wake havumilii dhambi hata kidogo. Utakatifu wa Mungu unadai hukumu ya mauti kwa dhambi. Hawezi kuchukuliana na uasi dhidi ya nature yake mwenyewe, dhidi yake mwenyewe. Unapomkosa Mungu, mimi ninapomkosa Mungu, tunamwattack, tunamshambulia, tunashambulia utakatifu wake. Havumilii hilo. Fungua pamoja nami Habakuki 1:12-13. Nisomee mzee Bui. Habakuki 1:12-13. Tusomee. Mzee Chadimile tutasomea Waebrania 2:2 na Warumi 5:12, vifungu vyote viwili hivi. Mama Mchungaji Martin tutatusomea Warumi 6:23 na Mchungaji Martin tutatusomea Ufunuo 20:11 mpaka 15 na Paul utatusomea 21:8. Tarudia haya maandiko, wewe unayeandika uandike vizuri. Habakuki 1:12-13. Habakuki 1, ngoja kwanza narudia ili wote waweze kuandika.
Habakuki 1:10,
Habakuki 1:12-13. La pili Waebrania 2 mstari wa pili. Waebrania 2 mstari wa pili. La tatu Warumi 5:12. Warumi 5:12. La nne Warumi 6:23. 6:23 Warumi. La tano Ufunuo 20:11 hadi 15. Ufunuo 20:11 hadi 15 na sura 21 mstari wa 8. Haya, tusomee Habakuki
Habakuki 1:12, 13. E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele, hatutakufa. E Bwana, umemwandikia hukumu nawe. E Bwana, nimerudi. E Jabali, utamweka mara ili aadhibishwe. Naomba nirudie. E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele, hatutakufa. E Bwana, umemwandikia hukumu nawe. E Jabali, umemweka imara ili aadhibishwe.
13.
13. Wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu.
Wewe uliye na macho safi hata usiweze nini? Kuangalia uovu. Hiyo ndio description ya utakatifu wake.
Wewe usiyoyaweza kutazama ukaidi, mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya hapo mtu mwovu
Amezapo.
amtezapo mtu aliye mwenye haki kuliko yeye.
Nitaka uone description ya maelezo yake hapo. Macho safi asiweze kutazama uovu, asiweze kutazama ukaidi. Andiko la pili,
Kutoka Ibrania 2 mstari wa 2. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
kwa kila kosa na uasi ulipata nini?
Ujira wa haki.
Nachotaka uone ni kwamba utakatifu wa Mungu unadai nini?
Haki.
Hukumu ya mauti.
Hakuna, huwezi kutrespass, huwezi kuasi neno lake dogo alafu ukawa salama. Tunahitaji kumjua Mungu ndugu zangu. Mungu ni nuru, maandiko anasema, na wala giza lolote hamna ndani yake. 5:12.
Rumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa mauti hiyo, kwa dhambi hiyo nini? Mauti. Nilichotaka uone. Kwa mauti hiyo dhambi, mauti. Kwa dhambi hiyo mauti. Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa nisikilize vizuri. Wakati mwingine tunapima uzito wa dhambi kwa akili zetu za kimwili, tena zilizoanguka dhambini. Wanasema, sasa Mungu, unajua anaposema mtakufa, maana yake mtatengwa naye. Maana yake uhusiano wenu naye utakatika, utakoma. Na unajua kila lililo zuri linatokana na Mungu. Ukitengwa naye, katika kutokuungwa naye kuna kila lililo baya. Na kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe wa milele, ni roho hii inayoishi ndani ya mwili, na kwa kuwa ni roho anaishi milele, kutengwa kwake ni kwa namna gani pia? Ni kwa milele. Na kwa sababu hiyo lazima awe na mahali pa mateso ya milele, makao yake ya milele. Alikuwa akimwambia kwa maneno, alikuwa anamwambia Adamu kwa mutasari kwamba ukiniasi. Na kinachofanya Adamu afe ni lile neno lililonenwa usile. Unanielewa? Usema sasa sisi tunakula tu hii. Ndivyo akili zetu zinavyofikiri. Wakati mwingine tunasema hiki kitu kidogo sana hiki. Hiki kwa. Nisikilize, kitu alichosema Mungu ukienda kinyume nacho ni ukaidi, ni kuasi. Uasi ni nini? Uasi ni disobedience, ni kutokutii. Ukienda kinyume na Mungu basi umetengana naye. It's very serious. Lile neno ukila usile tayari limemaanisha ukila umevunja amri. Kwa namna na dhambi maana yake Mungu ametafsiri dhambi. Dhambi ni nini? Jamani kanisa, dhambi ni nini? Ni uasi. Kila atendaye dhambi afanye nini? Maana yake kwa lugha tulizozoea sisi, dhambi ni kutokutii maagizo. That's what it means. Ama ukiambiwa fanya hivi alafu wewe usifanye, tunaita that sins of omission. Au umeambiwa usifanye hivi alafu ukafanya, hizo ni sins of commission. Hata kama hiyo amri ni ndogo namna wewe unaiona ni ndogo kiasi gani, ni uasi. Yaani kama Mungu amesema usisogeze mguu mbele na huelewi kwa nini usisogeze mbele, ukianza kusema kwa nini nisisogeze, maana yake unakuwa mbishi kwa Mungu. Ni ukaidi, ni ugumu wa shingo, unajitenga naye instantly. Kwa nini tunasema haya yote? Huwezi kuelewa, huwezi kuappreciate utakatifu wa Mungu kama huelewi maana ya kinyume chake. Sasa utakatifu wa Mungu unadai ukiasi ufe. 6:23 Warumi.
Warumi 6:23, neno la Mungu linasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Twende taratibu. Dhambi tumesema ni nini? Au kwa lugha nyepesi tumesema ni nini? Kutokutii. Kwa hiyo tunausoma mstari namna hii. Mshahara. Na unaposema mshahara maana yake malipo. Malipo ya kutokutii maagizo ni nini? Ni mauti. Kinachodai hiyo ni utakatifu wake. Unajua Mungu katika utakatifu wake anafanya mambo haya matatu. Kabla hujasoma ile andiko lingine, ngoja nikuoneshe ile andiko hapa. Na hii nayo ni nature yake. Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9. Anasema hivi mstari wa 23 na 24. Hii ni nature, vitu vilivyo nature yake Mungu usitarajie vitabadilika kesho.
Ndio maana kweli zilizo kwenye Agano la Kale, zile eternal truths, zina carry over kwenye Agano Jipya, maana ni Mungu, ndio mapenzi yake. Tuko pamoja jamani? Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Na hii inajumuisha elimu, maarifa na kila kitu. Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, ziwe nguvu za mwili, viwe vipawa vya asili, chochote kile. Wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Na haya ni mambo matatu ambayo watu hujivunia: hekima, nguvu, utajiri. Bali ajisifue kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kwamba mimi ni Bwana nitendaye wema, that is one, na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Ngoja nikusomee kutoka kwenye hii tafsiri hapa uweze hasa wewe unaipata moja kwa moja itakufaa sana. Hivi ndivyo anavyosema Amplified Version. Anasema, nisome mstari wa 4. Let him who glories glory in this, that he understands and knows me personally and practically, directly discerning and recognizing my character. Nianzie hapo. Anayejisifu au anayejisikia kutukuka ajitukuze kwa kuwa ananielewa na ananifahamu mimi kibinafsi na ananifahamu katika maisha yake, yani kimatendo. Ananifahamu na moja kwa moja anaweza kutambua na kupambanua tabia yangu. Anasema directly discerning and recognizing my character. Kumbe hivi tunavyoenda kusema ni character, ni tabia. Anavifanya hivyo kwa sababu ni nini? Ni tabia yake. Kwamba that I am the Lord who practices loving kindness, judgment, righteousness in the earth. Anasema mimi ndio nitendaye loving kindness, fadhili, wema, upendo, lakini ndio anayetenda hukumu. Hiyo pia ni nature yake. Anatekeleza nini? Huku Mungu ni Mungu wa justice, wa haki. Haki kwa maana ile ya hukumu. Ndio maana alitangaza hivi jina la Bwana. Unakumbuka Musa alikuwa anataka kumwona Mungu, si ndio? Halo? Alitaka kumwona Mungu. Na Mungu akamwambia mwanadamu hata niona akafanya nini? Akaishi. Lakini akamwambia nitapitisha wema wangu wote mbele yako, alafu nitatangaza jina langu. Jina nimekuambia maana yake ni ufunuo wa vile alivyo Mungu. Majina yake sio kama unavyoitwa Rogers au unavyoitwa sijui nani, ili tukutofautishe tu tukuite. Mungu jina lake ni maana yake ni hali tabia yake. Unaposema ni Yahweh, una maana ya mmoja aliye hai kwa nafsi yake mwenyewe, kwa nafsi yake mwenyewe, mwaminifu kwa maagano, ajifunuaye kwa watu wake. Unaposema El Shaddai, unasema the God is who is more than enough, Mungu ambaye ni zaidi ya utoshelevu. Kila jina linadhihirisha tabia fulani au hali yake. Na hapa analitangaza jina la Bwana. Anasema, and the Lord passed by before him and proclaimed, Lord, the Lord, the Lord, a God merciful and gracious, slow to anger and abundant in loving kindness and truth, keeping mercy and loving kindness for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, but who will by no means clear the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the children's children to the third and fourth generation. Alafu maandiko yanasema Musa aliposikia akainama akaabudu. Huwezi kumwabudu Mungu kama humjui, kama huna ufunuo wake. Huu ulikuwa ni ufunuo wake. Anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwenye huruma, mwenye neema, si mwepesi wa hasira, amejaa neema na kweli, anayeshika au anayetunza rehema zake na wema wake kwa maelfu, akisamehe uovu na makosa na dhambi, lakini hata muhesabia kamwe, who will by no means clear the guilty.
Hawezi kumhesabia kamwe mtu mwovu kwamba hana nini. Yaani hata kama ingekuwa ni nimerudia, nimesema sana hapa hata huko nyuma, usihesabu, usipime uzito wa dhambi kwa akili yako ya kimwili. Maana si watu wengi sana, hiki kitu sio dhambi. Hata hai, listen to me. Alichoagiza Mungu ukikiasi inaitwa dhambi, usibembeleze. Usibembeleze. Ita dhambi nini? Dhambi. Na tena maandiko yanasema yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua mapenzi ya Mungu na hufanyi, ni ukaidi. You know what you are supposed to do. Unajua unachokupaswa kufanya alafu hufanyi. Katika siku hii tunayoishi, siku ya neema na kweli, tumetafsiri vibaya sana neema. Tunafikiri neema ni mchezo tu, ni kuchezea, ni license ya kutenda dhambi. Ndugu zangu, neema ikiisha kutuokoa, maandiko yanasema inatufundisha kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Haikutuokoa alafu ikatuacha hapo, ishi unavyotaka, mimi ndio neema. Tito anasema maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Nayo yatufundisha kuishi kwa kiasi, kwa self control, kwa haki, kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema ambayo inakuruhusu uishi vyovyote, useme hizi ni neema. Hiyo that's not the God's grace. Neema ya Mungu, angalia tangazo la Bwana hapa, ni mwingi wa neema, mwenye rehema. Lakini pia upande wa pili, hamuhesabu mtu mwenye hatia kuwa hana kosa. Hilo ni jina lake, maana yake ni tabia yake. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia, mtu ajisifie kwa kuwa ananijua hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu kumjua Mungu hivyo kuna kufanya uishi kwa adabu, kuna kufanya uishi maisha ambayo yatampendeza. Ukimjua Mungu na alivyo, kama alivyo moto ulao, kama alivyo Mungu asiyeweza kuvisit makosa, asiyeweza kuacha kutembelea makosa na kuyaadhibu, ukimjua utamheshimu. Kwa habari ya Mungu tumeitwa kumcha. Petro anasema wapeni wote haki zao. Ngoja nisome. Let me read this. Kabla hujasoma lile andiko lingine, wakati mwingine Roho Mtakatifu hutuprompt kusema vitu ambavyo hatukupanga kusema. Katika kitabu cha Petro wa kwanza, hebu tusomee pale mstari wa 16 sura ya pili. Alafu soma mpaka mstari wa 17. Soma pale mchungaji Shila. Petro moja sura ya pili mstari wa 16 na 17.
Petro 1:16-17. Neno la Mungu linasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi.
Sura ya pili.
Okay.
Petro sura ya pili mstari wa 16 na 17.
Neno la Mungu linasema, kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao kwa kustiri ubaya,
Sio wanasema siku hizi tuko huru, hatuko chini ya sheria, kwa hiyo tutende tufanye tunavyotaka kufanya.
bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme.
Unaiona? Watu wote tufanye nini? Tuwaheshimu. Na ndugu tufanye nini? Mfalme tufanye nini? Tumpe heshima. Na Mungu? Mungu, sema kwa sauti, Mungu tufanye nini? Tumche. Mcheni Mungu maana yake nini? Mhofuni Mungu. Muogopeni Mungu. Na hofu ya Mungu ikiwa kubwa ya kutosha, utasimama mbele ya Nebukadneza, hutamuogopa wala utaogopa moto wake. Did you hear me? Hofu ya Mungu ikiwa kubwa ya kutosha, utakatazwa kama akina Petro, msihubiri.
Tukihubiri tutawaua, utasema hukumuni wenyewe. Ni vyema kumtii Mungu kuliko nani? Ni vyema kuwatii wanadamu kuliko, utauliza. Hofu ya Mungu inapopungua, inapokuwa hayuko machoni pako, utafanya utakavyo. Hebu soma lile andiko linalofuata.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe,
Na hiyo ni ultimate. Hiyo ni mwisho, ni mwisho.
kiti kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Soma na 21:8.
21:8 Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Nafahamu unayejua sana ya maandiko, lakini sikilize nikwambie. Hii imekaa hivi hapa kutuonesha jinsi ambavyo hatimaye Mungu anapo conclude ulimwengu huu ulioumbwa huu, anapohitimisha uumbaji wake, nature yake ya utakatifu itajudge, itahukumu watu sawa sawa na matendo yao. Na hapa tunaona vitabu vinafunguliwa, maana yake records zitaletwa usoni pa Mungu na mwenye nazo. Kumbukumbu za kila wazo, neno, tendo, makusudi ya moyo zimerekodiwa. Kwa nini ni muhimu kujua hii? Kujua hakimpiti Mungu chochote kwenye macho yake. Unanisikia? Hakimpiti Mungu chochote. Usifikiri ukimtenda Mungu dhambi miaka 20 iliyopita alafu umesahau na yeye pia amesahau. Fikiria watu wa vizazi vyote tangu wakati wa kizazi vya Adamu mpaka kizazi cha mwisho, kuna records na kuna malipo sawa sawa na makosa yao. Na ametaja kabisa wa tabia hii na hii na hii. Na ukweli huu kwenye nyaraka umetajwa sana. Paulo amesema tena na tena kwenye nyaraka. Kwa nini Roho Mtakatifu anaingia kwenye trouble ya kutaja kabisa tabia hii na hii, watu wa namna hii na hii? Kwa nini anachukua? Anataka wewe na mimi tufahamu wazi wazi kwamba haya mambo ni mbegu. Unaotesha mambo ambayo baadaye utavuna matokeo yake. Lakini hatusemi haya ili tutishwe. Tunasema haya ili tuelewe seriousness, ule uzito wa utakatifu wa Mungu unaodai hukumu kwa kila uasi. Sasa hiyo inatupeleka wapi? Inatupeleka mahali pa kutafuta msaada, mahali pa kutambua msaada. Ukifika mpaka hapo unajiuliza, sasa lipo tumaini basi? Ashukuriwe Mungu kwamba lipo. Ndugu zangu nisikilizeni. Yesu ni wa thamani mno. Maana Yesu amekuja kwa majibu kwa mambo haya. Maana ili mwenye dhambi ahesabiwe kuwa ni mtakatifu, ni lazima awepo mbadala wake. Mbadala wa nani? Wa huyu mwenye dhambi. Aichukue dhambi, assume dhambi zake na hukumu yake. Na hii ndio sababu Yesu alikuja kufa kuwa mbadala wa mwanadamu.
Maandiko yanamuita Pasaka wetu. Tutaanzia hapo kesho. Kwa nini anaitwa Pasaka wetu? Lakini Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5 anasema mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni mmoja. Nani? Yesu Kristo. Na katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka. Lakini tunajifunza katika Kristo tunaiona ghadhabu ya Mungu juu ya dhambi zetu na rehema na neema yake katika dhabihu yake. Kwa nini? Katika Yesu tunaona hukumu ya Mungu. Aliridhika kumchubua, amemhuzunisha, aliweka juu yake dhambi zetu sisi sote, Isaya anasoma. Na kwenye Zaburi maandiko yanasema mawimbi ya ghadhabu yake yalikuja juu yake. Sikiliza, Yesu alikufa na kuonja mauti ya roho, kule kutengwa na Mungu milele kwa ajili ya kila mmoja wetu. Akaichukua hukumu iliyompasa kila mmoja wetu. Kwa nini? Kwa sababu sura zote mbili za Mungu zilikutana ndani ya Kristo. Sura ya kwanza, mwenye haki mtakatifu ambaye hana budi kuhukumu dhambi, akaihukumu dhambi yangu na yako kwake. Sura ya pili, Mungu mwingi wa neema na rehema anadhihirisha wema wake kwa yeye kujipatia, yeye mwenyewe kujipatia wa kuchukua dhambi zetu. Hakumtafuta kwingineko, ni mwana wake mpendwa amekuja kuchukua dhambi. Ndugu zangu, hivi mnajua Yesu ndio jaji? Ndio jaji wa dunia yote. Lakini yeye ndiye amekuja kuchukua hukumu iliyotupasa. Kwa hiyo huwezi kusema hana upendo. Anao mwingi sana. Mungu mtukufu huyu ambaye pindo la vazi lake, unajua ile Isaya 6, aliyemwona Isaya pale, Isaya alimuona Yesu actually. Yohana, Injili ya Yohana anatuambia ni Yesu alimuona pale katika hali ya kuja kabla ya kuja kwake duniani. Huyu mtukufu anayeimbiwa mtakatifu, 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 akaacha huo utukufu wake akaja kuwa mbadala wa kila mmoja wetu. Ndio Pasaka wetu. Tutaanzia hapo kesho. Mungu ameingia kwenye gharama ya kutisha kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Na nikwambie, kama kulikuwa na njia nyingine yoyote angeifanya. Lakini kitendo cha kwamba Mungu hakuweza kwenda shortcut, ilibidi dhambi ilipwe. Maana yake ni kwamba nje na Kristo hapana tumaini. There's no any other way. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kazi hiyo aliyoifanya, ndugu zangu, amekuwa utakatifu wetu. Tutamaliza na hii Wakorintho wa kwanza 30 na 31 na Wakolosai 1:20 mpaka 22. Wakorintho wa kwanza 30 hadi 31 na Wakolosai 1 mstari wa 10 mstari wa 20 mpaka 22. Hii nitaomba tusome pamoja. Wakorintho, soma nyuma yangu. Umeshafika? Wakorintho 1, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 na 31. Soma nyuma yangu. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Anaposema hekima itokayo kwa Mungu, hiyo itokayo kwa Mungu ina apply kwenye vitu vingine pia. Sio tu hekima itokayo kwa Mungu, lakini pia itokayo kwa nani? Haki itokayo kwa nani? Na utakatifu utokao kwa nani? Na ukombozi utokao kwa nani? Sasa isome hii kama ya kwako binafsi. Sema, kwa yeye mimi nimepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwangu hekima itokayo kwa Mungu na haki itokayo kwa Mungu na utakatifu utokao kwa Mungu na ukombozi utokao kwa Mungu.
Kumbe utakatifu wetu ni nani? Yesu. Hekima yetu ni nani? Haki yetu ni nani? Shout it. Ukombozi wetu ni nani? Yesu. Aliye naye mwana ana huo uzima, asiyekuwa naye mwana hana huo uzima. Maanake ukitaka kunyumbua utasema hivi, aliye naye mwana ndiye mwenye hekima. Hekima nyingine yoyote ya kujaribu kufananisha na Mungu ni upumbavu. Aliye naye mwana ana haki. Aliye naye mwana ana utakatifu. Aliye naye mwana ana ukombozi. Unamkumbuka Musa? Bwana anamwambia, nina mahali karibu nami, nitakutia ndani ya mwamba huu. Anazungumza hii figuratively kwamba ametutia katika yeye, yani kwa Mungu tumekuwa ndani ya Kristo, tutakutia ndani ya huu mwamba. Nikikuona na kuona ndani ya Kristo, umekubalika, unapendeza, hakuna ghadhabu juu yangu. Ndugu zangu, Mungu ametuonesha uso wa mapenzi, uso wa kutukubali, kwa sababu ghadhabu yote imemuondoka, imemwagwa kwa Yesu Kristo. Ni sawa sana nzi, nyuki samani, anavyomng'ata mtu, anavyomgonga mtu kwa ule mwiba wake, hakuna tena mwiba mwingine wa kukugonga. Tutapata nafasi ya kuchunguza haya katika siku hizi zinazokuja. Ni muhimu sana. Watu wanasherehekea Pasaka bila kuelewa nini maana ya Pasaka. Tukielewa gharama Yesu aliyoilipa, hatuwezi kujivunia chochote. Angalia mstari wa 31 anasema, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya nani? Huwezi kujivunia kitu kingine. Yesu ndiye fahari yetu. Haleluya. Haleluya. Efeso 1, Wakolosai 1:20 mpaka 22 anasema, na hii ni dhabihu ya Kristo inasemwa hapa, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, yani mmetenganishwa na yeye, mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. This is past tense, imekwisha kufanyika. Sema amenipatanisha sasa. Mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Hii ni kazi ya Mungu, sio yako, sio yangu. Na kazi yake ni kamilifu na Mungu ameikubali. Mungu kwa gharama yake, Yesu kwa gharama yake mwenyewe amekuleta mbele za Baba. Ukiwa namna gani? Ukiwa namna gani? Mtakatifu, usiye na mawaa wala lawama. Ndio maana nimekwambia utakatifu sio kitu cha kutengeneza, sio zao la mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Kazi, yani hapo ulipo wewe sasa ni mtakatifu. Unachoitwa kufanya ni kutembea katika mwanga wa utakatifu huo, ni kudhihirisha utakatifu ulio ndani, uliokwisha kupewa kwa maisha yako. Tusimame. Kesho tutaanza kutembea na zile dhabihu. Tutarudi kwenye Agano la Kale pale, alafu tunaona jinsi ilivyotimizwa kwenye Agano Jipya, kukuonyesha jinsi gani ambavyo hii ndio message kuu kabisa, ndio shughuli nzito kabisa Mungu aliyokuwa nayo. Agano la Kale limezungumza kwa picha na kwa vielelezo. Kila kitu unachokiona unaposoma Agano la Kale huelewi, unajua kwa nini? Kwa sababu hujui ya Mungu anataka kusema nini. Unasoma habari za dhabihu za ndama na mbuzi. Hey, mara huyu sijui akifanya hivi atakuwa najisi mpaka jioni. Unasema what is this? Vitu vile vyote vinazungumza kwa lugha ya picha. Kitabu cha utakatifu cha Walawi kina mengi yanayozungumza kwa picha kumuhusu Kristo ajaye na kanisa lake. Tukimaliza semina hii unaweza ku appreciate, utaweza kuelewa na kuthamini kwa sehemu kile kitabu cha mambo ya Walawi, ile hema ya kukutania, zile ishara zilizokuwa zimewekwa ambazo zimetimizwa sasa katika Kristo Yesu. Na naomba uondoke hapa na picha hii na wazo hili kubwa. Utakatifu ni kazi ya Mungu. Mungu amefanya kazi ya kukufanya wewe uwe mtakatifu na amefanikiwa.
Ondoa, badilisha mtazamo wako wa kufikiri utakatifu ni juhudi yangu. No, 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 no. Huwezi kufika popote. Jikubali. Yesu ni Bwana na Mwokozi wako, basi ni mtakatifu. Baba mwenye haki, ninakushukuru kwa maneno haya, kwa ufunuo huu unaotuletea wa ajabu. Wewe ni Mungu usiyeweza kutafsirika, na misimamo yako inatisha hata tunaweza kutetemeka, kwamba huendi kinyume na haki yako, huendi kinyume na hali tabia yako, kiasi ambacho unaingia gharama kubwa sana kwa ajili ya pendo lako, lakini tena kwa ajili ya utakatifu wako, kwa ajili ya haki yako. Na kuomba utupe nuru katika macho yetu, utupe kuona. Asante kwa wema wako, asante. Tujalie kuona mambo haya, tukuabudu katika utakatifu wako, tuishi kwa kicho kinachotustahili kuishi mbele zako, tuishi tukithamini, tukikushukuru kwa dhabihu kubwa ya Kristo Yesu. Tuongoze katika haya, katika jina lake Yesu,